Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha ukamilifu wa jambo hili. Ujue kwamba mwaka jana mwishoni mwa mwaka kulikuwa na maagizo kwamba ifikapo Julai treni hii imeshafika Dar es Salaam. Amini kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Sasa tulianza mwanzo, najua waandishi wa habari walikuwa wanauliza kwa nini mmeanza Dar Morogoro. Hii ilikuwa ni mwanzo tu, lakini hasa maagizo yetu ni kufika hapa. Sasa leo hii ni pre, unaita nini pre-start. Lakini launching itafanyika rasmi na Mheshimiwa Rais mwenyewe ambao mtatangaziwa tarehe hivi karibuni. Nafikiri msemaji wa wizara atazungumza hayo. Tutakuwa sasa hiyo official launching. Lakini meanwhile sasa hivi tutakuwa tunaendelea na pre nini. Jioni tutakuwa na treni inarudi saa 11:30 hapa na treni nyingine kutoka saa 1:10 kuja huku jioni. Kwa hiyo tutapishana. Na ilikuwa tufike kidogo kama kwenye dakika, ilikuwa tufike hapa saa 3 kama dakika 20 kama na nusu saa hivi. Lakini treni ya kwetu ya kutoka hapa tumechelewa kupishana nayo. Kwa hiyo tumesubiri karibu nusu saa maeneo ya Morogoro kwa ajili ya kupishana. Si jambo baya kwa sababu safety kwenye train ni kitu cha kwanza. Lakini tunavyozidi kwenda tuanza ku improvement. Mwanzo obvious unakuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo lakini all in all safari yetu imekuwa ni nzuri. Turbulence ni vitu vya kawaida kwenye safari. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda improvement, ma driver atakuwa na improve, then tutabakia kama tulivyoanza Dodoma nini da Morogoro na yenyewe ilikuwa hivyo hivyo kwamba tunachelewa, mbona umetuambia nusu saa lakini tunafika na dakika 50. Lakini sasa ma driver wameshakuwa improve, tunafika exactly ile express na nusu saa. Na hii tunaanza taratibu, lakini baada ya improvement itatokea baadaye tutakuwa na perfection. Lakini all in all safari imekuwa ni nzuri sana. Tumesafiri na viongozi mbalimbali, inawezekana hamjawaona kwa macho, wamevaa nguo za kawaida. Mimi nimevaa suti naonekana. Lakini tuna viongozi mbalimbali tumesafiri nao. Na wananchi mwitikio ni mkubwa sana. Treni imekuja imejaa watu takriban 1000 wakuja hapa. Na treni ya jioni naambiwa imejaa. So watu wanapiga simu kuulizia tickets zimeshajaa tayari. Ya kuondoka jioni, lakini hata ya kesho na yenyewe imejaa. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru Mungu kwamba Watanzania wa mwitikio ni mkubwa sana. Tulifikiri labda mwitikio utakuwa ni kwa Dar es Salaam Morogoro tu, lakini na kwa watani zangu hapa naona mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo sisi kitu kikubwa kama TRC ni kujipanga kwa ajili ya kuservice Watanzania. Ndio kitu muhimu zaidi. Na hilo tumejipanga. Tumeanza na safari mbili, kwa maana mbili zinashuka, mbili zinapanda. Kama tulivyoanza Morogoro. Morogoro tulianza na safari mbili zinapanda zinashuka. Baadaye watu wakasema hapana, tuongezee, tukaongeza, tukawa na safari nne zinapanda, nne zinashuka. Kwa hiyo watu wa Dodoma hapa tumewabipu. Wakitupigia tunawapigia. Kwa sababu kama pamoja kwamba ni treni nasema ya umma, lakini lazima tuiendeshe kibiashara. Huwezi ukaleta treni tu na watu wawili wakarudi watu wawili, hapana. Tunaangalia soko, watu wanavyokuwa respond. Tukiona response ni kubwa, tutaongeza mabehewa, tutaongeza treni na trips zitaongezeka. Lakini tunaangalia, nafikiri mwezi mmoja hivi tutakuwa tumeshajua trend. Yaani wiki tatu za mwanzo tutakuwa tumeshajua trend ya watu. Kwa mfano, kwa Dar es Salaam Morogoro tunajua sasa hivi watu wengi ni kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu. Treni zetu tunakuwa mpaka watu wanakosa siti. Lakini kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi inakuwa low season. Unaweza kutoka na watu 500, treni itakiwa kuchukua watu 1000. Watu 600, 700 inakuwa iko full. Kwa hiyo na huku tutaangalia trend, na tuliambiwa kwamba actually watu wengine actually ni wa Dodoma. Wanatoka Dar es Salaam wanashuka Morogoro, wanaingia kwenye mabasi wanakuja hapa. Kwa hiyo inawezekana kwamba baada ya kuanza kuja Dodoma watu wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro wakapungua. Lakini tutaangalia trend itaendaje. Lakini kama nilivyosema, mtapewa rasmi tarehe ya kulaunch, official launching.
Naitwa Twalibu Al Saidi kwa maarufu Mwarabu. Kwa hii safari tuseme mimi ni mara pili, kwa sababu mara kwanza ilikuwa ni Morogoro ile. Kwa hiyo mara pili kwa kuja Dodoma hapa ni mara kwanza. Kwa safari mimi nimeipendelea, huduma zake ni nzuri, safari ni nzuri, na nimefika nimeenjoy bila wasiwasi kabisa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo madogo madogo tu labda tuseme tu labda kwa sababu mwanzo wa kwanza na kuna vitu bado havijakamilika, ila baadaye ikamilika mambo yatakuwa sawa, kwa sababu kwenye tiketi waliandika ile ni utafika saa 3 dakika 25, lakini tumefika saa 4 kama unavyoona muda huu.
Lakini naamini ni mwanzo tu, lakini baadaye mambo yatakuwa sawa. Lakini usafiri ni mzuri, una relax, ni sehemu salama kabisa, tofauti na vitu vingine, kwa sababu unapokuwa katika treni unakuwa upo na amani. Tuseme ni ndege ya ardhini, tofauti na sehemu nyingine. Usalama wako ni mkubwa sana unapokuwa sehemu kama hii. Kwa hiyo mimi nimeenjoy sana, nimefurahi kwa sababu leo nimekuja na baadaye pia nategemea kurudi kupitia usafiri huu pia treni. Kwa hiyo binafsi mwenyewe nimefurahi kabisa.
Okay, sawa.